Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Mchungaji, kuna mambo mengi sana yametokea. Tumekuona bwana, umeenda kwa Sabaya mara tatu, umeenda tena kwa nani yule mara tatu, ya umeenda kwa Sabaya mara tatu, umeenda kwa Mbowe mara tatu, lakini baada ya kufika kwa Mbowe ulizomewa. Kwa nini hali ilitokea baada ya kufika afu kote ulienda mara tatu mara tatu?
Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Kwa Sabaya nilienda kwa sababu pia nimesha kumhudumia kiroho, lakini pia kwa Mbowe nilikwenda sababu mimi ndiye niliyetoa unabii kuhusu mambo ambayo atamkuta nani? Mheshimiwa Mbowe. Na hata mambo aliyomkuta Sabaya pia nilizungumza 2017. Kiingia kwenye YouTube tu kiandika tu jambo hilo kwamba hawa watakuwa kwenye kikaango. Niliwataja kwa majina Sabaya, Mheshimiwa Makonda. Nilitaja watu wengi sana kwenye jambo kama hili, wako kama watu 7 mle ndani, yote ambao atawakuta hatima yao na hatima ya uongozi wao na utawala wao. Kwa mimi ni mbeba maono ya mambo yote yaliyowakuta. Labda pia kuna jambo ambalo Watanzania walijui, wakiangalia unabii wa 2016 kwa habari ya mambo ambayo atamkuta Mbowe. 2017 nikarudia unabii huo. 2018 nikarudia unabii huo. 2019 mwezi wa 5, kama pia mnakumbuka, nikatabiri mambo ambayo yatamkuta Mheshimiwa Mbowe na mambo mengi tu kuhusu mwezi wa 6. Kama mnakumbuka pia nitabiri Mungu habari ya mauti juu yake na shambulio ambayo lingempata mwezi wa 6 na ilitokea. Kwa Mbowe nilipokwenda pia Mungu aliniambia niende. Umeona, ninachokijua kwamba nimesikia pia kuna watu wanasema kwamba Mbowe kuhusu tuhuma ambazo zinaendelea mahakamani kwamba baada ya kupanga mipango ile aliondoka nchini kwa sababu ya kufanyaje, ya kukimbia tuhuma. Mimi niseme ukweli kwa mujibu wa unabii ulioko hapa na upo kwenye mtandao, Mbowe asingeondoka Tanzania angelikufa. Na mimi nilimwambia wazi kabisa katika ule unabii kwamba Mungu amenituma aondoke. Ukiangalia unabii niliotoa hapa 2017 18, kwa sababu mimi ndio nilitabiri anguko la Mbowe na wapinzani kurudi bungeni. Mungu alinipa huo unabii ndio nikatabiri hayo, na ni kweli akatokea. Baada ya kutokea tena Mungu akaniambia nimwambie Mbowe, umeelewa vizuri, pamoja na familia yake kwamba kuna hila zinatengenezwa kwa ajili ya kumwangamiza Mbowe. Nimepata vizuri, ni unabii niliotoa. Mungu amenitumia nikazungumza habari ya anguko na akawataja kwa majina wabunge wote ambao hawatarudi bungeni wa upinzani, na ni kweli ikawa vile vile. Nimepata vizuri. Sasa basi nataka tu ile kauli ya kusema kwamba Mbowe alikimbia Tanzania baada ya kupanga mipango ya kihalifu. Hili hata nilikatae, kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa mtoto alitafutwa na baadhi ya watu wengine watawala ili kumwangamiza Kristo. Ndipo malaika akamwambia Yusufu amchukue mke wake pamoja na mtoto waende Misri ili kuyalinda maisha ya mtoto. Na Mungu akanipa unabii kwa habari ya Mbowe. Kwa hiyo Mbowe alivyoondoka Tanzania hakuondoka kwa sababu ya tuhuma mbalimbali wazo mtumwa kadhalika. Najua jambo hili, Mbowe aliondoka Tanzania kwa kuheshimu unabii niliyomweleza, na nilisema wazi wazi, nilitoa unabii kwa habari ya anguko lake la kurudi bungeni pamoja na wabunge wake, na akatokea vile vile 2017 na 18, na nikarudia unabii wa 2019 na nikarudia tena 2020 nikawa vile vile. Kwa hiyo kitendo cha Mbowe kuondoka Tanzania si kwenda nchi gani, alienda kutii unabii. Mbowe angebaki Tanzania angelikufa. Sababu pia kuna watu ambao pia wengine ambao Mungu alinifunulia walijiinua sasa ili kutafuta namna ya kuharibu hili jambo. Umeelewa vizuri? Yani kuna vita ilitengenezwa ya kuchonganisha serikali pamoja na Mbowe.
Mmeelewa? Na kuna vita ilitengenezwa Mbowe awe mbaya kwa serikali au kwa jamii. Mmeelewa? Mmepata, au serikali iwe mbaya kwa Mbowe na familia yake. Lakini jambo la kweli, Mbowe alitii unabii. Asingeondoka Tanzania kipindi hicho angelikufa. Na ndio maana mashambulizi mengine akafanyika, Mbowe akashambuliwa, Mbowe sasa akavunjwa mguu, wote kwa ni unabii ambao niliuona. Kwa watu wa Chadema wengine wakiwa waamini kwamba nilivyoenda kwa sikia mahakamani walinizomea sana. Hey, mimi sio adui. Siri ya nabii ni kutabiri mambo yajayo. Na niliyotabiri yametokea. Nilitabiri pia mambo ya ZITTOKABWE kupata ajali. Hakupata ajali ya Zitto. Sipata ajali. Nimepata vizuri. Yote yalitokea. Mimi ni nabii. Wasishindane na mimi kama adui. Mimi ni nabii. Na siku zote nabii hapati heshima kwenye nchi yao. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na viongozi wengine, kitendo cha kuondoka Mbowe kwenda nchi nyingine, hakuondoka kwa sababu ya tuhuma ambazo alizokuwa anatuhumiwa, aliondoka kutii unabii. Haya mambo mengine yanayoendelea huko mimi siyajui, lakini neno la Mungu litasimama. Neno nani? La Mungu litasimama. Mbowe hakuondoka Tanzania kukimbia tuhuma, aliondoka Tanzania kutii unabii niliokuwa nimeutoa. Na kwa bahati nzuri tena Mungu amenifunulia 2025 2025 jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Mbeya litaongozwa na wabunge wa upinzani. Wapige wafenyeje, ndivyo itakavyokuwa. Mmepata vizuri? Hata ile jimbo la Hai litarudi kwenye mikono ya Mbowe. Kwa chama tawala hii, chama tawala kiondoe malengo ya kushinda uchaguzi 2025 kwenye ubunge. Mmepata vizuri? Kwenye nini? Kwenye ubunge. Wapinzani watarudi bungeni 100%. Na unabii huu hakuna kupindisha hata huyu. Hakuna hata huyu. Kama Mungu alivyonipa unabii wa kwamba wapinzani hawatarudi bungeni, ndivyo Mungu anavyokwenda kufanya sasa, kwa sababu ameshawaonya, ameshawafundisha, na sasa tena Mungu atawarejesha bungeni wakiwa tayari wameshajifunza. Kwa Mungu aliwanyang'anya utawala ule majimbo ili wajifunze kwamba ukiwa upinzani lazima msimame pia kujenga hoja, kuwatetea Watanzania. Umepata vizuri? Kwa hiyo 2025 Chama cha Mapinduzi CCM wajue wazi wabunge wao watapigwa chini wa kutosha, na hili lenyewe anasimamia Mungu mwenyewe. Na mambo yanayomkuta Mbowe haya na kadhalika, tuma mbalimbali, maneno mbalimbali yanayokejeliwa na kadhalika. Sasa haya sasa, hakuna nyota inayochomoza inayong'aa pasipo giza. Kwa tuhuma zote hizi kwa Mbowe ni giza, na maana Mbowe ni nyota. Ile nyota sasa itaenda kung'aa. Hakuna nyota ambayo inang'aa pasipo giza. Giza ni misukosuko mbalimbali inayotokea leo kwa Mbowe, ambao ni faida kwake kwa ajili ya kesho. Hili ni la kweli, ni la kweli tu. Hili na nini? Na kibinadamu sasa, sikuwahi kumwona Mbowe akitukana serikali, akitukana viongozi, akitukana mamlaka. Kuna watu wengine ni vijana wadogo, walimtukana, walimkebei, hakuwahi kurudisha jambo baya kwao. Ni mnyenyekevu, ni mwaminifu, hana mambo ya mashigano, hana mambo ya kivita. Mmeelewa? Hajawahi kumtukana Mtanzania, hajawahi kumdharau mtu mwingine. Mmepata vizuri? Kwa hekima na za kibusara kabisa. Mimi sijawahi. Tumeona watu wengi watendaji mbalimbali wanamshtumu nini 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 nini, lakini hajawahi kuwa mtu mbaya kwenye taifa hili. Mimi nakumbuka walitangaza ukuta. Mungu akaniambia ukuta huu ukifanyika utakuwa na madhara.
Mimi ndo nisema nikaomba, nikatoa unabii wa kuto kufanyika mele ile ukuta Septemba 31. Nilisimama kwa maombi na Mungu akasikia maombi na hayo yote akafanyaje? Yakasambaratika. Ina maana pia kwa njia moja nyingine Mbowe ana mawazo mema na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anahitaji kuona Watanzania wakibarikiwa, wakifanikiwa, wakiendelea kwa mujibu wa mawazo yake na kwa mujibu wa kumzumu kinabii. Nimepata vizuri. Lakini 2025 wabunge wa upinzani wanarudi bungeni kwa wingi sana. Huu unabii hautafungwa na mtu yeyote yule. Hautapingwa na mtu yeyote yule. Wafanye wafanyavyo. Kama jinsi Mungu alivyonipa unabii wa anguko la wapinzani kwenye utawala huu kurudi bungeni, ndivyo Mungu amempa ujumbe mwingine wao kurudi bungeni. Atawainua tena. Watarudi wakiwa wameshajifunza. Kwa hiyo wataongoza na watafanikiwa na watafanya vizuri. Ndio.
Bwana, ulisema ulienda mara tatu kwa Mbowe, ulienda mara tatu kwa Sabaya. Kwa nini mara tatu tatu?
Mara tatu ni ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Nilifunga safari nikaenda Arusha kweli kwa ajili ya Sabaya, nikamsalimu, nikamuona na nikasema naye maneno ya Mungu. Kwa sababu Mungu aliwahi kunifanya kuwa mhubiri kwake kama baba kiroho kwake. Na yote aliyotokea haya mbalimbali yalitabiriwa, yako hapa. Umeelewa? Viongozi kuwemo kwenye kikaango yako hapa. Yote ambayo nitabiri juu ya Sabaya, yote yametokea. Nilitabiri juu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho John Paulo Makonda, yote yametokea. Kwa habari ya Mrisho Gambo, yote yametokea. Kwa habari ya yule nani yule Chalamila, yametoka vile vile. Unabii wote ambao nimetajwa viongozi, ndio wanasiasa umetokea vile vile. Sasa nashangaa watu wanaposimama kunisukumiza maneno. Huu nabii wangu ni wa kweli. Kwa nilienda kwa sababu Mungu aliniambia nenda. Kwa hiyo nikaenda mahakama ya Arusha, nikasikia, nikashuhudia kama Mungu alivyonituma. Baadaye nikaja mahakama Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Mbowe. Nikaenda nikasikia. Kwa Mungu amenipa tu mwongozo wa mambo mazuri. Lakini pia kwa ushauri wangu wa kinabii kwa wanachama wa Chadema walioko mahakamani, ili kesi ifike mwisho waondoke mahakamani. Ili kesi ifike mwisho waondoke wapi? Mahakamani. Na kama ili kesi ifike mwisho, hata wale mawakili wa Mheshimiwa Mbowe wafanyaje? Waondoke mahakamani. Umeelewa vizuri? Wawake waondoke wapi? Wale wanachama wanaenda pale mahakamani pale kwa ajili ya kushinda kesi ya mwenyekiti wao, waondoke mahakamani. Ili Mungu ndio asimame. Na wale mawakili wafanyaje? Waondoke tu kwenye ile kesi, wajitoe kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe. Ni mambo ni makao kinabii. Ili Mungu ndio asimame. Mungu asimame awe wakili kati yake yeye pamoja na jamhuri. Wakifanya hivyo, hii kesi mwezi wa kwanza utaisha. Kesi itaisha mwezi wa kwanza. Ina kwa sababu wengi wana mambo ya ubishi na kunidharau, kuniona kama mimi taila mwenda wazimu, wakomae. Lakini wakiondoka mahakamani, wale wanachama wa Chadema wakaondoka mahakamani, hiyo kesi itafanya vizuri, itaisha kabla mwezi wa kwanza kuisha. Na wale mawakili wakijiondoa kwamba sina jana kwenye shauri, hatutaki tena, basi nyenyewe endelee, mahakama iendelee na mawakili wa jamhuri waendelee.
Pastor umeongea maneno mazito sana, nimenukuu 2025 bwana wabunge chama tawala wataongozana sana pale bungeni.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema, siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.